Sawa. Umati unaouona hapa wote unasubiria tiketi ambazo zinaendelea kukatwa. Vipi swala la utaratibu ambao unaendelea hapa, lakini ukiangalia kama watu wengine wamekata tamaa na wengine wakiendelea kusubiria kwa kuvuta subira zaidi. Pengine tuweze kuzungumza na baadhi ya mashabiki na wadau wa soka waweze kutuzungumzia kuhusiana na swala la utaratibu. Bwana kaka, habari?
Bwana, mimi nakaa Chadulu, nyumbani Hombolo. Wametuchelewesha mpaka saa hizi tiketi hatujapata, na ndio maana mpaka mauaji yanataka kutokea hapa. Kwa hiyo nawaomba waweke utaratibu watu tupate tiketi tuingie uwanjani.
Unadhani kwamba swala la kukata tiketi kwa utaratibu ambao ulionao wewe umeridhishwa nao?
Sijaridhishwa nao kwa sababu wamechelewa kuja kukatisha tiketi. Ilitakiwa wawahi kwenye saa 1 ndio watu tungeshapata tiketi saizi.
Na hapa ambapo mnakata ni kwa shilingi ngapi hapa mzunguko?
Hapa 5,000 mzunguko.
Na huo ni mzunguko, lakini pengine na wengine bado wakiwa na hamu na kuweza kuongea waweze kuzungumzia shida inakuwa wapi. Kaka, habari?
Shwari.
Mambo vipi?
Poa.
Unazungumzaje kuhusiana na utaratibu wa kukata tiketi toka ulivyoweza kufika maeneo hayo?
Taratibu mbovu. Kwa sababu mbovu wangewahi tangu juzi ingewezekana mpaka sasa hivi watu wangekuwa wameshaingia ndani. Taratibu wao ni mbovu. Sasa wanaanza kukata tiketi sasa hivi, watu wanaanza kusukumana huko, wanaanza kuharibu vitu vya watu.
Na sehemu ambapo wewe ubovu wake ambao unaweza kuonekana, kwa sababu hapa panaonekana ni wa mzunguko ambao wapo hapa wanakatia, unadhani warekebishe wapi ambapo unahisi kwamba itakuwa ni vizuri hata kwa siku nyingine?
Waunde tu viongozi wakae vizuri, wanani watengeneze mambo yaende safi. Wasifanye mambo ya nani ya utopolo.
Na hayo ni maoni kadhaa ambao bado watu wanaendelea kutoa hapa kuhusiana na swala la ukataji tiketi, lakini labda tuweze kufahamu ni vipi hasa kwa wao ambao bado wameendelea kusogea na wengine wamekuja mapema kabisa na wengine wakiendelea kulaumu na bado hawapo kwenye foleni, wanaonekana kama kukata tamaa vibaya mno. Kaka, habari yako?
Poa poa.
Jina?
Naitwa Bonagi.
Uridhishwaji wa ukataji tiketi unaonaje?
Ratiba mbovu kabisa.
Vipi? Naona kwamba kunaonekana kama walikuwa wakipanga mstari, lakini sasa pamekuwa shagla bagla. Nini kilichoweza kusababisha?
Ni wenyewe kutokana na taratibu zao kidogo wameziweka kidogo zimekuwa sio nzuri. Umeona? Kwa hiyo
Nini ungeweza kutamani kwamba kiweze kufanyika ili hizi vurugu na kila kitu zisiwepo?
ni utaratibu mzuri na kuuza tiketi mapema. Hilo swala linakuwa zuri.
Utaratibu mzuri uliweze kuuza tiketi mapema, na kama unavyoweza kusikia vurugu huku zikiendelea, na hiyo ndio sehemu kubwa ambayo watu wakiendelea kusukumana zaidi kwa ajili ya kuweza kutaka kupata tiketi kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sport Club katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tuelekee katika uongozi wao waweze kutuambia shida inakuwa wapi mpaka wanakuwa wanashindwa kuweza kuweka utaratibu mzuri wa tiketi. Hatari. Pengine unaweza kuiona foleni tofauti na pale awali ambapo watu wengine wakiendelea kusambaratika na wengine wakiwa foleni kama unavyoona, lakini baadhi yao wengine wakiwa katika foleni wanalipi la kuweza kuzungumzia kuhusiana na swala la utaratibu wa tiketi. Kaka, mambo vipi?
Poa poa aisee.
Unazungumziaje kuhusiana na utaratibu wa tiketi hivi sasa ambao unaendelea? Naona watu wanaendelea wakiendelea kupanga foleni na wengine hawapo katika foleni.
Aisee, kwanza nashukuru sana kwa nafasi hii, lakini pia mi naomba tu kwamba inapokuwepo mechi kama hizi hapa kubwa, tiketi zile zinauzwa kuanzia siku mbili kabla, au hata kama ni siku hiyo kama leo, ziuzwe kuanzia mapema asubuhi. Maana utaratibu ukiangalia hapa, gari inayogawa tiketi ni gari moja tu, ambapo hamna utaratibu, alafu utaratibu wa kugawa tiketi sio mzuri. Watu wanasukumana, watu wanaibiana, kitu ambacho sio kizuri.
Wewe umefika muda gani
Mimi nimefika saa 1 asubuhi,
na wameanza kugawa tiketi muda gani?
wameanza kugawa tiketi saa 4:30, saa 4:30 asubuhi.
Unadhani kwa mechi nyingine ambazo zikiwepo kama hizi zinazochezewa katika uwanja wa Jamhuri, nini unashauri katika uongozi wa Dorefa?
Mimi nashauri tu viongozi wajipange. Wajipange wanapoona kwamba kuna mechi, wajipange maandalizi yao, wafanye maandalizi mapema ya tiketi ili watu wao wanaingia kwa wingi uwanjani. Maana sisi tunaipenda timu yetu Dodoma Jiji, tunatamani iendelee, lakini kwa rumors za watu hapo wanatamani hata ishuke hata daraja kwa sababu utaratibu wa tiketi sio mzuri.
Na maoni moja kati ya maoni ambayo yanaendelea kutolewa hapa jijini Dodoma na wakiendelea kutoa mawazo yao, na pengine na wengi sana wana hamu ya kuweza kuzungumzia. Kaka, mambo vipi?
Eba poa bana.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Mohamed Abdalla.
Unazungumziaje kuhusiana na utaratibu wa tiketi huu wa leo ukiwepo hapa na ukiangalia kwamba haupo hata kwenye foleni, unaonekana kama vile umekata tamaa, hauna imani kama kuweza kupata tiketi?
Ah bana, washopanga tiketi. Watu wanakuja saa 1, wengine wanakuja saa 12 hapa. Umeona? Yaani cha msingi hapa toka gari atakuwa 5 au 6 hivi ndio ugae tiketi. Tiketi atakuwa shilingi 15,000, 20, 25, 5,000 hapo kwa kuona nafuu. Sasa wenyewe washopanga mambo utaratibu hivi. Mimi mpaka leo mpaka mimi nashangaa. Mimi nimekuja saa 12 hapa. Tiketi sijapata nani. Tunazungushwa, tunaenda hivi, tunarudi hivi. Sasa mimi sijapenda hicho. Unaona? Ndio.
Ilionekana mnakimbilia huku sehemu ambapo ulikuwepo hapo waweze kuwa nyuma, na wakati mkiwepo katika ile sehemu pale walipokuwa wakigawa tiketi zile za walikuwa wakigawa tiketi za aina gani?
Eh bana, ndio hivyo bana. Ndio hivyo. Yaani tiketi ndio hivyo. Yaani tiketi wanaficha zipo ndani. Yaani kutoa.
Mwingine huyu hapa kwanza aweze kuzungumza.
La kwanza sisi walituambia tiketi wanauza saa 1, sawa. Mpaka sasa hivi hapa tumekuja saa 1 sisi wakatuambia hivi, imefika saa 4 wakasema kwamba gari la kutoa manispaa tiketi hakuna.
Hii imekuwa ni endelevu wakati mwingine timu kubwa zinapokuja kucheza au ni kwa leo?
Hamna. Je, siku ile timu ya JKT na Simba, sawa, hiyo huo msala ulikuwa hamna. Hii yote hapa wamekaa Dodoma Jiji wapigaji. Sema ukweli. Siogope, hela yangu mwenyewe hii hapa inanitesa. Kwa nini bwana? Hii hela si bora nikailie pombe tu.
Na mwingine huyu hapa aweze kuzungumzia.
Kwa jina naitwa Ruben Richard Ntunzwe, ni mwa kutoka Kigoma. Mimi ni mfanyabiashara, niko Dodoma mjini hapa. Tumeingia hapa toka saa 12:30. Hivi tunavyoongea hivi karibia saa 5 madakika hatujapata tiketi. Hawa jamaa wamefika hapa sasa hivi wanapiga watu. Tiketi, zoezi la tiketi limesimama kwa sababu wamechelewa. Na jinsi walivyochelewa ni kwamba wanazidi kusababisha msongamano na magonjwa ya mlipuko hapa inaweza kaja kutokea wakati wote. So tunaiomba serikali kwa sababu iko hapa hiki tukione. Kwa sababu hapa ni upigaji wa hela, mipango imeshaandaliwa toka juzi tunafahamu. Umeona? Tunafahamu. Hii ni mipango imeandaliwa. Mbona uwanja wa Taifa ukaitokea hivi? Polisi Dodoma walikuja, polisi walikuja hapa ikutokea hivi. Sasa hivi watu wanapigwa hapo, kuna mmoja hapa kavunjwa kiuno tayari. Haya, yako wapi?
Na msongamano wa watu ndo sehemu ambayo wanaweza kuiongelea kwamba inaweza kaleta mlipuko wa magonjwa, na hii ni moja kati ambao watu wanaendelea kuzungumzia, wengine wakiendelea kusachiana kwa sababu tu ya kutokuwa kuweka mlundikano zaidi. Paul Dicrax, J19 TV.